Nao yakijiri naye Naibu Rais Rigathi Gachagua amewafokea baadhi ya viongozi kutoka eneo la Mlima Kenya anaosema wamezoea kutoa matamshi yanayolipaka tope eneo hilo.
Na Gachagua alizungumza kaunti ya Meru hii leo saa chache baada ya ziara ya eneo la Nyanza alikoonekana kurushiwa cheche na mbunge wa Kikuyu Kimani Ichungwa'h kwa kuendeleza siasa za kimaeneo. Anasema muda umewadia kwa viongozi kuficha aibu zao wanapokuwa hadharani.
Aidha, Gachagua anasema hatokubali tena eneo la Kati kutumika kama uwanja wa kueneza chuki.
Usikubali kiongozi yeyote wakati wewe unaongea mambo ya umoja wa wananchi wa Kenya, mwingine aongee mambo ya kutenganisha wananchi wa Kenya. Usikubali, na usikubali kuuziwa uoga ya kuwa kuna kiongozi mwenye anaweza mobilize eneo moja ama nyingine ataitenge na Wakenya wengine.
I want to ask our young leaders to be measured when they speak about their community wakiwa nje kwa wageni. Hata kama iko shida nyumbani, hiyo ni mambo ya kupeleka nje. Hata kama mamako ako na macho moja na umeenda ugenini umepata msichana mrembo, you don't go to talk ill of your mother to please the mother of the girl you want to marry.